Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Mtazamaji, things are boiling nicely. Mambo yamezidi kumwendea sege mnege Rais William Samoei Ruto na kambi yake ya Kenya Kwanza. Leo hii tarehe 26 siku ya Jumapili mwaka 2026, Rais William Samoei Ruto na naibu wake walipata fursa ya kuattend mojawapo ya kanisa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Kama ilivyo kawaida, kiongozi wa taifa, the commander in chief, alifika mapema kwa minajili ya kuhudhuria misa hiyo. Lakini kumbuka what Waswahili walisema, mgema akisifiwa sana hulitia tembo maji. Mojawapo ya vigezo vilivyomfanya rais kuwa ama kushinda kura za uchaguzi wa mwaka 2022 ni uungwaji mkono aliyopata kutoka eneo la Mlima Kenya, lakini baadaye baada ya kumtimua aliyekuwa naibu wake Bwana Rigathi Gachagua kutoka ile position ya naibu wa rais, basi hapo ndo nadhani uhusiano wake na watu wa Mlima Kenya ulianza kuwa mbaya. Now today President Ruto and his deputy President Kithure Kindiki attended a church service at a Presbyterian Teachers College Reboot in Tharaka Nithi, but the people who were there resisted. Wakaanza kuchant saying Ruto must go, wakaanza kusema one term. Swala hilo basi likamfanya hata rais katika ile mchakato wake mzima wa kutoa speech ikabidi amesitisha kutoa hotuba yake. Kwa hiyo kabla ni kucheza
Bwana rafiki yangu wewe, katika safari yangu watembea na wewe, niongoze safari, mbele unichukue, mlangoni.
Well, unajua Rais William Samoei Ruto alifanya makosa ya kumtimua Rigathi Gachagua. Swala la pili, watu wa Mlima Kenya they have numbers. Mount Kenya region tuko na Tharaka Nithi, tuko na Kirinyaga, tuko na Nyeri. Uliona jinsi alivyosomewa kule Nyeri na gavana senator sorry Methu. Alimwambia sisi hatukuogopi, tunakuheshimu wewe kama rais but we don't fear you, tunamwogopa Mungu peke yake. Maneno haya usije ukayachukulie kimzaamzaa. Watu wa mlima wakishasema ni hivyo, na Rigathi Gachagua alisema wao watampa heshima yake, lakini 2027 ajipange kwenda nyumbani. Kama unajua, when you compare nguvu za Kithure Kindiki na Rigathi Gachagua kidogo, Kindiki hana mvuto, Rigathi Gachagua ako na mvuto, ako na ukakamavu. Rigathi can pull a large crowd of people. Kithure Kindiki nadhani Ruto made a wrong decision. That's why umeona kwamba licha ya kwamba Kithure anatoka eneo la Tharaka Nithi, that is the home ground, county yake, yani bosi wake anakuja kuwa heckled, bosi wake anachantiwa one term, bosi wake watu wanaonyesha tabia ambazo hazikubaliki. Kwa hiyo hili litakuwa ni funzo na watu wa Mlima Kenya, watu wa Tharaka Nithi, hongera sana kwa kile ambacho mmekitenda leo hii. We must stand by kuhakikisha kwamba viongozi wanawajibika katika kazi zao, si support kumheckle ama kumtupia cheche za maneno Rais William Samoei Ruto, lakini Angalau hili litampa mwelekeo, aone kwamba kile ambacho walimfanyia Rigathi hakikuwa kizuri. Wanasema kwamba ukitenda mabaya utalipwa kwa mabaya. Na Ruto thought like akichagua another deputy president kutoka eneo la Mlima Kenya itakuwa afueni, lakini hapo ndipo alipoteza imani na wale watu wa Mlima. Kwa hiyo ni kizaazaa ambacho kimezua hali ya mtafaruku. You can watch this video.
Mambo mengine ambayo tumekubaliana, ngojeni. Najua mimi na
Kwa hiyo mtazamaji wangu, jinsi ambavyo umeshuhudia ground kule Mlima Kenya imebadilika kabisa, na hii ni hali hatari kwa Rais William Samoei Ruto. Ingawaje mtazamaji wangu, ukimtazama ile manifesto aliyokuwa nayo 2022 kipindi cha kampeni, ile nia aliyokuwa nayo, alikuwa anazungumza vizuri, akaahidi mama mboga, mahustlers, bodaboda kwamba akiweka tu Biblia chini mambo yatakuwa mazuri, lakini guess what? Baada ya yeye kuingia uongozini mambo yalibadilika. This is the same government whereby we have seen rising cases of abductions, brutal killings by police, yani watu wanakamatwa. So ni serikali ambayo imekuwa ikishutumiwa sana kutokana na uongozi wake, na this is the government whereby hali ya uchumi imepanda sana na kumuadhibu Mkenya wa kawaida ambaye kipato chake ni kidogo. Ushuru mnatozwa wa hali ya juu, na hiyo kusababisha hali ya maisha kuwa ngumu tena zaidi kila kuchao. Licha ya kwamba mtazamaji wangu, Rais Ruto, Mlima Kenya walimpa sapoti kubwa wakati ule wa uchaguzi, kwa sababu walikuwa na imani kwamba angekuja kuwatendea mambo mazuri, lakini as time iliendelea kwenda, hapo ndipo waliamua kubadilisha nia yao, na swala hili la kumtimua Riggy G nadhani litamwathiri pakubwa sana because kimtazamo wangu labda angemwacha Riggy G abadilisha hatamu ya kwanza, alafu ile ya pili aweze kumuondoa na mlete Kindiki ndani, lakini maji yakishamwagika hayawezi kuzoleka tena. Rais alishaamua, ndo maana unaona sasa hivi wale watu wa mlima hamtaki tena. Once you are being betrayed, they never look behind, and that's why you are seeing him being heckled, being rejected, the same place that supported him during the 2022 general election. Kwa hiyo ni swala ambalo limezidi kuibua hisia mseto, limezidi kuibua maswali changa si haba katika mitandao ya kijamii kuhusiana na speech yake ya leo whereby aliattend mojawapo ya church services at Presbyterian Teachers College, Rabut, Tharaka Nithi. Uliona hata watu walikuwa pale, walikuwa nje ya majengo ya kanisa wakizidi kuimba nyimbo zile za "One Term and Ruto must go". Si taswira nzuri haswa kwa kiongozi wa taifa ama naibu wa kiongozi wa rais kukataliwa nyumbani. Imagine being rejected at home. Wanasemanga charity begins at home, na lazima uonyeshe upendo kutoka nyumbani ndio basi upeleke upendo wako kule nje. Kwa hiyo inamaanisha mambo si mazuri, ground imebadilika kabisa, na huenda tukashuhudia mabadiliko makubwa katika kinyang'anyiro kile cha urais ifikapo mwaka ujao, kipindi taifa letu la Kenya litakuwa na uchaguzi mkuu. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi. Usikwende mbali, hii ni RN Media, kituo namba kote nchini, masuala ya habari, elimu na hata burudani.